Moja jamani, eh? Kwa Wakenya najua mmetushinda teknoloji. Kwa haya mambo yanayoendelea IE ni IE au ni AI? Naomba jamani tafadhali, kwa mambo yanayoendelea kati ya Tanzania na Kenya, kama kumtukana rais wetu, kumzungumzia rais wetu vibaya, mimi nawaombeni radhi kwa Wakenya.
What's up, my people? Welcome back to my channel at Iano Show KE. This is a channel that brings me politics reactions about what is going on in Africa and across the world. So today I've come across videos of Tanzanian MP who has come out clearly to apologize to Kenyans about what is going on. We've seen the clash between these two countries, Kenya and Tanzania, and it started with a simple joke whereby Kenya and Ugandan activists were denied access to Tanzania. So it went on the clashes whereby Tanzanian president said that Kenyans should not come here to disturb the ongoing of Tanzania. So if there's anything they have to do, they do it in their own countries. So Kenyans get angry and they started insulting President Samia Suluhu of Tanzania. And it came across the clash which the Gen Zs of Kenya went on disrupting or accusing and sending messages, some hacking some of the Tanzanian accounts. So most of the MPs of Tanzania contacts have been shared across Kenya. We've seen the clash is going on. So I'm focusing on two videos whereby I've seen one MP saying that she has come up close, she has come openly saying that he begged apology from Kenya. So, and there is a certain video say a man in Tanzania saying that okay, we've seen what we've done, we've talked badly, but you Kenyans, we apologize. So in short, these videos are apologizing to Kenyans. You've seen that Kenyans are youth of Gen Zs. They are good in online. So let us look at this video.
Hakuna Mtanzania anaweza jikompea na Mkenya hata siku moja.
Vipi?
Bro, kwanza tunawazidi ujanja. Ujanja tu ya kuishi mjini. Ukienda tu uchukue tu hao wezi wenye wanachomanga simu archives, wamwage tu hivi Dar es Salaam. Dar es Salaam inaibiwa yote. Si Wakenya ni mbaya bro. Aya, tuna hela kuwazidi.
Hela.
Hela tunawazidi. Unaelewa?
Hela nini tena?
Tunawazidi vitu mingi. Kama Dar es Salaam, ukiingia Dar es Salaam kuna flyover moja kama hii. Moja tauni mzima.
Kwa majina naitwa Juma Ibrahimu, ama kwa jina langu la umaarufu naitwa Ostaz Juma na Musoma. Kwa mambo ambayo naona yanaendelea mitandaoni kuhusu serikali ya Tanzania na ya Kenya ama wananchi, mimi naomba nizungumze kitu kimoja jamani, eh. Kwa Wakenya najua mmetushinda teknoloji. Kwa haya mambo yanayoendelea IE ni IE au ni AI? Naomba jamani tafadhali, kwa mambo yanayoendelea kati ya Tanzania na Kenya, kama kumtukana rais wetu, kumzungumzia rais wetu vibaya, mimi nawaombeni radhi kwa Wakenya. Najua mmetushinda mambo mengi ya kiteknoloji. Naombeni radhi kwa rais wetu, naomba tafadhali tusiendelee huko, kwa sababu sisi ni majirani na ni marafiki, tumekaa Kenya, tumekuwa wamoja. Kwa hiyo hili jambo la kudhalilisha viongozi, kusema kweli, kwa sisi wa Tanzania hatuna hiyo tabia ya kumtukana rais wetu ama kumzungumza vibaya rais wetu, kwa sababu ndio kiongozi wetu, ndio rais wetu. Kwa nawaombeni wa Kenya tafadhali, hapa tulipofikia tuseme basi. Na pia kwa upande mwingine, viongozi kama wabunge ambao wanazungumza bungeni Tanzania, kuzungumza moja kwa moja tu si wa Kenya si na nini. Unajua Wakenya huku jamani, huku Wakenya wamedata, kwa sababu Wakenya huku kwao wako free kuzungumza chochote. Kwa hiyo wabunge tuangalie jamani, tusitie ile kupublish kitu jambo likazidi kuwa baya, rais wetu anadhalilishwa kwa sababu nyinyi mwazungumza bungeni. Sio kwamba ukiwa bungeni ndio kila kitu useme waseme, waweza ukaona kama watetea ama wamtetea rais, kumbe ndio unasababisha rais wetu kudhalilishwa. Naombeni wabunge tafadhali, Wakenya sisi tunawajua, Wakenya sisi tumekaa nao, tunawajua vizuri Wakenya. Kenya huku Anaweza akatukanwa rais wao akafanywa chochote kile na hakuna chenye atafanywa. Je, itakuwa sisi kama Kenya, Wakenya wenyewe, Wakenya wananchi kwao imeshindikana, sisi wa Tanzania tutaweza kuwaadabisha Wakenya kweli? Tutaweza kuambia Wakenya katusikiliza? Naombeni jamani, bungeni huko Tanzania tuangalie wakati mwafaka jamani. Narudi kusema mimi si msemaji wa serikali na si kwamba nimetumwa na serikali. Nasema mimi kama mimi Mtanzania mzalendo Mwafrika wa East Africa, naombeni jamani wa Kenya, si ni majirani, naombeni tafadhali, rais wetu tumheshimu. Hatuko tayari kuendelea kuona rais wetu akidhalilishwa ama akitukanwa ama akiambiwa maneno mabaya. Kama mnahisi kuna lolote limefanyika ni baya, tuombeni radhi tafadhali. Tunaomba radhi. Haya mambo yaishie hapa jamani, tusiendelee kumtukana rais wetu, na kama tunavyomheshimu rais wenu, Rais Ruto tunamheshimu, tunampenda, basi pia hivyo hivyo rais wetu basi mumheshimu, msimfikishe maneno mabaya tafadhali. Naombeni kwa hilo jamani wa Kenya. Please, nawaombeni kwa hilo. Mimi Ustaz Juma sijatumwa na serikali na si kwamba ni msemaji wa serikali, ila naombeni radhi tu kwa hilo tu kwamba rais wetu aheshimike tafadhali. Wabunge wa Tanzania kuzungumza maneno ya ukali kuhusu wananchi wa Kenya, maana hao wanaotukana sio kwamba ni serikali ndio inatukana, ni wananchi tu. Wananchi wa huku wamedata jamani. Umeona wamehaki WhatsApp, akaunti za WhatsApp za wabunge, wana haki kila kitu. Mtasababisha mambo kuwa ni mabaya zaidi. Tafadhali, kama wabunge, na mnafahamu kwamba kuna msemaji wa serikali, we mbunge, kuna msemaji wa serikali, na huyu anayesema si msemaji wa serikali, ni mbunge tu, ni wazo lake. Pia tusilichukulie jamani wa Kenya, please, naombeni. Tunamheshimu Martha Karua, tunamheshimu, tunampenda, ni mtu ambaye amepigania sana Kenya na mnamheshimu, najua mnampenda kwa sababu ana mchango mkubwa sana katika serikali ya nchi ya Kenya na Afrika pia. Kwa hiyo kama mnahisi kuna chochote kile tumefanya, tunaombeni tafadhali mambo haya yasiendelee, ili mradi tu rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, kipenzi chetu, rais wetu, mlezi wetu, ili aheshimike tafadhali. Naombeni wa Kenya jamani, wa Kenya nawaomba tena kwa mara nyingine, rais wetu tafadhali, rais wetu tunampenda, msimtukane, msimdhalilishe, msimfanye kitu. Naombeni tafadhali, kama kweli nyinyi wa East Africa, wa Afrika, naombeni turudi katika maadili yetu ya Kiafrika tafadhali. Sina mengi, hayo ndio ninayosema mimi Ostaz Juma Namsoma, nikiwa kama Mtanzania mzalendo.
Nimshukuru Mungu pia kwa kuwepo leo tena na kupata fursa hii ya kuchangia. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla sijaenda mbele sana, unajua hii ndio wizara kwetu inadili na NGOs na kuna mambo ya wanaharakati humu ndani. Nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru ndugu zetu wale wa Kenya, na niliwaambia kabisa saa hizi wanisikilize. Nilikata kidogo maana tumechati mpaka saa 9. Kwa hiyo nilikata kidogo, niko busy bungeni, lakini waombe sana, tukitoka hapo tutaendelea tena na mjadala wetu kama kawaida. Kwa wale wote tu, wale ambao wanatutukana, wale ambao wanatusifu, lakini hoja inapingwa kwa hoja. Kwa hiyo nawashauri wale rafiki zangu wale Gen Z wale ambao tumeanza mazungumzo, mkirieti group la WhatsApp mniingize humo, itakuwa busy kidogo leo na kesho, kwa sababu kuna rafiki yangu mwingine Mkenya yuko hapa anataka parachichi, kwa hiyo yuko shambani, tutakuwa tunashughulika naye ili achume aje nazo huko. Kwa hiyo naomba mnipe muda. Kwa hiyo Jumamosi nitawajibu live, tutaendelea. Nyinyi wa Kenya ni ndugu zetu, ni rafiki zetu, ni majirani zetu na hatuna namna ya kuwa kwetu. Kwa hiyo tutaendelea. Cha msingi hoja ijibiwe kwa hoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, naendelea kwenye mchango wangu sasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana na nimeisikiliza hotuba ya Mheshimiwa Waziri. Nilisimama hapa mwaka jana nikaongea kuhusiana na mipango yetu jinsi ambavyo inatakiwa iwaunganishe wanaume. Mheshimiwa Mwenyekiti, tutaongea hapa kutunga sheria kali, tutaongea hapa kusijui polisi waingilie kati, tutaongea hapa mipango yote tunayoipanga, tutainject fedha tunavyotaka kuweka katika kulea maadili. Kama familia hazijawa strong, hili swala litatusumbua sana.
Na tunapoongelea familia tunaongelea kwanza ni somo dogo tu ambalo ukienda kule shule ya msingi wanafundishwa family tree ni nini. Wanasema pale anakuwepo babu, atakuwepo bibi, anakuwepo baba, anakuwepo mama, wanakuja watoto.